Yani nimefanya kinyele.
Kinyele.
Yani mambo yangu mimi nilikuwa nafanya kinyele kinyele, yani sitaki ajue mtu aina yoyote.
Eh.
Kwa ndo hivyo ile hali halisi ikawa imeenda vile, lakini pia japokuwa imeenda vile ile hali halisi, siku hiyo naingia mule ndani nikakihudumia kile kiumbe, kila nikizungusha pembe. Kumbuka wakati huo, maana yani kitu kingine, yani sijui yani kuna vitu gani yani huwa mtu vinamjia au vitu yani, naingia mule ndani mwili naona unasisimka, na sio kawaida yangu, huwa siku zote naingia mwili hausisimki. Bwana, naingia mule ndani nakuta kile kiumbe kimepooza mno, yani kimezofika, alafu kamekuwa kama kadogo, yani kamezidi kudumaa, na sio kawaida yake.
Kwani mara kwanza alikuwaje?
Mara kwanza alikuwepo mtu yani bonge la jitu jitu kweli kweli, ameoza, na uozaji wake yani harufu inavotapakaa, na mimi nikiingia mule ndani kuchoma udi na ule ubani na hela napo zinazidi kutoka, lakini harufu inavyozidi kupungua hela zinakuwepo yani duni.
Lakini ameoza. Kwa hiyo ule utokaji wa harufu kali ndio ambao upatikanaji wa hela nyingi.
Lakini harufu inapokuwa inapungua upatikanaji wa hela duni kwangu.
Kwa hiyo ulikuwa unaombea kiumbe kile kiwe kinanuka zaidi.
Mimi naombea kile pale kiumbe kinuke ili na mimi nipate miera, lakini kutokana na nini tena kitu kingine, pukurushani za pale na za hapa na pale tu. Basi bwana, mimi nikafanya yale mambo, nikamhudumia, nikaja nikatoka nje nikafunga ule mlango. Basi nikaendelea tena kufanya fanya mambo yangu tu mengine hapa na pale. Lakini siku hiyo nikawa nikamsindikiza mpenzi wangu wapi? Nyumbani kwao. Nikamsindikiza nyumbani kwao. Nikawa nimerudi. Ilikuwepo ni usiku sana, mida kama ya saa 7 hivi. Nikarudi. Sasa katika kurudi nikashuka kwenye gari.
Ndio.
Nakaribia na nyumbani kwangu, nikashuka kwenye gari. Nikasema bwana aje amenibana kidogo, afu sio kawaida yangu, hebu kwanza ngoja nishuke, at least sasa nikishuka nijisaidie. Nimeshuka najisaidia. Katika kujisaidia kwangu pale ninapojisaidia nikakuta kama kitu kinachemka, yani kipara vumbi kinanipiga, yani kipara vumbi kinazunguka.
Kiparavumbi ni kinini?
Yani kipara vumbi hali fulani yani ya upepo mkali unavuma afu unazunguka.
Ah, kale kama kaka.
Yani kanazunguka kabisa, kanatoa kama kamduara.
Inakusanya kama na viuchafu uchafu fulani hivi.
Va uchafu uchafu vote, yani matakataka, yani yote yanaungana yanazunguka.
Hivi inakuwaga ni nini ile?
Bwana, hapana, ile hali ni sio hali ya hewa ya kawaida.
Ni hali ya hewa tu ya kawaida. Eh. Eh.
Aiza mtu tu ataka kutumia ni kutokana na mambo yake. Sometimes anaweza akakutia hata ukipofu.
Sio upepo tu kama upepo wa kawaida huu.
Sometimes huo unatokea tu ni ule upepo, kama yani kwa nia njema au kwa nia nzuri, ule upepo utamfuata hata mtu yani aloambiwa yani kwamba kile kitu kimfikie basi kitamfikia.
Kwa huo kumbe ule huo unatengenezwa kichawi.
Ni kiuchawi unatumwa.
Unatumwa kwa ajili ya kwenda kwa mtu fulani. Kwa hiyo ikitokea ule upepo umekuja umekukumba, manake ni kwamba kuna kitu umetupiwa.
Kuna kitu umetupiwa.
Ah.
Kwa mimi mwenyewe ule upepo nisiseme kwamba eti najisifia au najigamba, ule upepo mimi mwenyewe umekutana mimi mwenyewe mtu mzito.
Mkali.
Mimi mwenyewe pia mkali, nishasukwa, nishafumwa, nishapikwa. Kwa kila kitu yani uwezo ukanifanyia mimi, labda mimi ndo nichukue nikufanyie wewe.
Mwamba.
Si uchawi yao tu miudogo midogo ile, lakini mimi tayari nishapikwa, nishafumwa na vitu vizito. Na madawa makubwa nimezindikwa.
Umezindikwa.
Yani kama zindiko basi zindiko kweli kweli nilozindikwa mimi.
Kisiki cha mpingo.
Yani kama kisiki kisiki cha mpingo kweli kama unavyozungumzia wewe. Basi bwana, namaliza kukojoa kile kipara vumbi nacho kinaishia. Lakini japokuwa kile kipara vumbi kinaishia, kwa mbele kile kipara vumbi kinapoishia naona kama vile kitu kikubwa kimetoka. Yule binadamu sijui binadamu aina gani. Yani mfano kama vile design ya watu wale kule kuzimu au kule kwa bibi polini nilipokuwa naenda ndo nilipokutana napo. Jinsi ya iko kitu jinsi nilipokutana nacho, yani ni kitu kirefu mno, afu kimekula nguo nyeusi tupu. Yani kuanzia juu mpaka chini kitu cheusi tupu. Na huyo mtu yani hana mwisho, yani ukimwangalia hivi yani kama ngongoti, sijui ngongoti wa aina gani.
Yaani huoni yanapoishia huko juu.
Uone anapoishia, yani anapoondoka yeye na kipara vumbi nacho kinamfuata. Basi mimi nikaona kawaida tu. Nikaondoka zangu nyumbani. Kufika nyumbani nimefungua mlango, nikalala. Lakini kitu kingine kulala usiku wake ule ule mida kama saa 8, saa 8 inaenda saa 9. Mimi naona macho yananiuma.
Lakini macho kutokana na niuma, nikajua hiki au kipara vumbi nini kichonifanya mimi mpaka macho yananiuma. Lakini yale macho mimi yakawa yameniuma tu ghafla tu, yani ni kawaida tu. Sio kwamba ni miuchawi yao ile ndio imenifanya mimi mpaka macho yangu yani yawe yanauma, hapana, ni kawaida tu. Nikatoka nikanawa.
Wewe ulikuwa uhofii wachawi wa kawaida wanaowanga wanga usiku wanaupaa sijui na ungo wale?
Yani wale ni watoto wadogo tuseme kama wanajifunza, yani kama mtoto sawa sawa ni anaanza kutembea au yani yule anaanza kusimama dede. Ndio kama wale wachawi wanaopaa, eti kakupigia nazi njia panda. Ni watoto wadogo tu. Unapapa na kiungo chako.
Ulikuwa huna hofu nao?
Yani sina hofu nao, unayuka yayuka. Yani mimi naona kama vile ni anacheza, yani ni kawaida tu, yani anatia yani vibweka vibweka tu vya kawaida. Ana level ya uchawi. Miuchawi wenyewe hii ya 150,000, 300,000, 400,000. Nunua uchawi wenyewe ule wa milioni 70, 80. Unanunua viuchawi vidogo vidogo tu vya kumloga mtu asipate riziki, sije nini, aumwe kichwa au sije umpige vizongo.
Au kichwa. Piga vizongo.
Miuchawi midogo tu hiyo.
Nilishawahi kwenda Tanga nikapigwa zongo.
Bado natamani ningeenda kama tena, yani ningerudi tena Tanga, nifike hizo sehemu wanapiga vizongo vao ili na mimi niwapige vitu vyangu.
Yeah.
Yani tuwe tunapambana sasa, yani kama pambano vile Mwakinyo unadula au Mwakinyo unatoa kiduku. Yani natamani kweli ningefika.
Ni wakali, ni wakali watu wa Tanga wakali, walinikaribisha vizuri sana, nilipigwa kizongo.
Nasikia hivyo ndio wakali. Lakini sidhani kama ukali uliokuwepo kule Kigoma na uliokuwepo nao mimi ule kama wangefua dafu kwangu. Lakini wachawi wanazidiana na wataalamu wanazidiana, huwezi jua, anaweza akanijambisha kidogo na mimi nikadondoka nikapigwa kizongo changu.
Sawa sawa, ehe.
Kwa ndo hivyo bwana. Zile pukurushani pale zikaenda, nikanawa maji machoni, nikarudi ndani nikalala. Kulala tena huku na huku tena pilika pilika tena zikafika. Dakika za mwisho mpenzi wangu akaja, nikakaa naye pale, nikakaa naye utaratibu wake vile vile, maombi.
Maombi tu.
Lakini pia kitu kingine, kitu cha kunishangaza, zile siku za kuja kumpa kile kiumbe damu, za kumpatia kiumbe kile pale damu na kuzungusha kila baada ya siku 7.
Ambazo uliniambia ni kila baada ya siku 7.
Sasa hapo siku 7 tayari zishafika, na inabidi mimi nitekeleze lile jambo, na kila baada ya siku 7 inabidi nifanye lile jambo. Basi kweli nikamvizia mpenzi wangu kaingia wapi, kaenda kuoga na mimi nifanye kile kitendo. Nimemtaiti, kaingia kuoga, nimetoka haraka haraka, nimechukua lile dumu lenye damu, nikampatia kile kiumbe. Nafungua mlango, mwili hausisimki, nafika mpaka pale na kikuta kile kiumbe kimekuwa kidogodogo mno, yani sio jinsi nilivyokuwa natarajia. Yani ule udogo wa mara ya kwanza na nilivyoenda sasa hivi umezidi kuwa mdogo.
Kamekuwa kadogo kama mtoto au
Na utoa yani kama mtoto, na utoaji wa hela hafifu mno kwenye lile sanduku, utoaji wa hela hafifu mno, harufu hamna.
kwenye ile sanduku. Harufu hamna, manake alikuwa hajaoza ama
Yani kaoza, lakini kuoza kwake yani kakauka.
ila
Maana yani kama vile nilivyokuambia, yani kikitoa harufu hela napo ndo zinakuja hivi. Lakini harufu ikiwa itoki hela inapungua, yani upatikanaji wa hela, utoaji wa hela unakuwepo hafifu, hali duni. Yani katika kwenda kuchuma chuma kwake, yani kuna kuwepo duni. Lakini pia kitu cha kunishangaza, nikakaakaa nikaachana na ile hali, nikaendelea kufanya mambo yangu. Siku 7 zijafika, nikasema leo siku 7 zijafika, ngoja niingie ndani nione. Naingia mule ndani sioni kitu.
huoni kitu kwa maana hakipo kile kiumbe.
Akipo kile kiumbe kimeondoka.
Ah bwana, si au funguo ulikuwa una nani?
Hapana, funguo ni moja tu, zile zote ni yani zile zote nimezitumbukiza choo, nimebaki na funguo moja tu. Aiza nikasema funguo moja hata ikipotea, na kama vile sawa sawa nimepoteza na gari langu. Na kama hapa funguo ikipotea, mimi pale navunja ili mradi mimi nitekeleze majukumu yangu. Lakini siku hiyo naingia mule ndani, nafungua mlango, nakuta kile kiumbe hakipo.
Na wewe ulihakikisha umefunga na funguo unayo.
Nimehakikisha nimefunga.
Hajafungua mtu mwingine yeyote.
Hajafungua mtu wa aina yoyote na ajui mtu wa aina yoyote, maana ni nyumba yangu mpya niliyohamia na mpenzi wangu hajui kitu chochote. Itabidi nilale, amna mtu wa kunitumia meseji, amna mtu wa kunipigia.
Hapo sasa mimi na haha mimi kama vile nimshikwa na butwa au na bumbuazi.
Hamna mtu kukutumia meseji hiyo kivipi?
Yaani bibi anipigii simu wala anitumii message, anipi mwafaka wa aina yoyote.
Sijakuelewa. Yaani kama hakijatokea kitu chochote.
Yaani kama kijatokea kitu chochote, yaani kama ni mtu sasa, na sio kawaida yake bibi, na bibi mwenyewe
Na si kawaida. Yaani kwamba likitokea tatizo lolote bibi lazima atakuwa anajua kabla yako na anakujulisha.
anajua kabla yangu na ananijulisha, maana kitu yani kinachofanyika bibi anakifahamu vizuri.
Lakini kwa siku hiyo
Hajanipa mtafakari wowote, toa mdudu, toa mdudu. Huyo hapa. Basi bwana. Lakini pia kutokana na zile tafakari mimi nikaendelea endelea na zile pale hali. Mwongozo wote sijapewa, mwafaka wote sijapewa. Inabidi mimi nifungashe cha kufungasha, niende mpaka kwa bibi. Sipandi basi, sipandi treni, naondoka na gari yangu mimi sasa ili niwahi.
ili uwahi
Sikilizia miziki ya huko njiani sasa, jinsi nayoipata mimi au tabu nazozipata mimi, vibweka navyovipata mimi. Usiombe kama ni lele mama au kama legelege, roho yako tu ndogo, unaweza kusema basi mimi uko Kigoma siendi tena, ngoja nirudi na hizo hela mimi sizitaki tena, ngoja nifanye mambo yangu mengine, nitafute hela mimi kwa njia ya uhalali.
unagairi kabisa. Unarudisha majeshi
Unarudisha majeshi nyuma. Lakini mimi mwenyewe mwanaume shababi jasiri, lazima nipate hela ili nitumie, nivimbe, nifanye vitu vikubwa, na nishazoea maisha.
na ulishazoea hayo maisha.
Kufanya kazi mimi siwezi, nishategemea hela zile, kwa lazima nizipambanie, niendelee kuzipata kweli, na naendelea na kweli naendelea kuzipambania zile hela, na vibweka vile naendelea kuvipambania. Siviogopi, vya kawaida tu kwangu naviona, lakini vinatisha mno.
Nini kilitokea huko njiani?
Action ya kwanza nafika karibia na ile pale stendi, yani bado kama nusu saa nifike na karibia na ile stendi. Gari yangu tairi imepata pancha, haifai, yani mpira wote umechanika.
Na hukuwa na spare.
Tairi spare sina. Inabidi nitoke ndani ya gari nichukue kilicho bora kwangu kinachonifaa, niweke mfukoni, nifungashe, nipande pale kigari kinifikishe mpaka pale stendi. Inabidi tena pale stendi nipande tena kigari kingine nifike mpaka maeneo hayo, na nikifika maeneo hayo nichukue tena pikipiki. Lakini kote njiani mimi nakutana na vimbweka, na sio vimbweka vya kitoto. Na kama nilivyokujuza, kama roho yako ndogo, kama ujiwezi, lele mama, mtoto wa mama, uwezi kufanikiwa, uwezi yani kutoboa, wala uwezi ukaenda. Unasaliti, unanyosha mikono juu, bwana mimi nimesaliti amri, siendi kwa bibi, ngoja nirudi kwetu. Da! Kwa ndo hivyo.
Vibweka gani ulikutana navyo sasa hapo njiani?
Kumbuka wakati huo tayari tairi lishapasuka. Napata tena mwongozo mwingine, nichukue pikipiki ili nielekee kwa bibi. Lakini pia kitu kingine, kitu kichonyong'onyesha au kitu kicho yani kitu kichonyong'onyesha au kitu mpaka nikasema mimi bwana kama vipi basi ngoja nirudi tu. Bwana nimepanda pikipiki, uwezi amini sehemu tulodondoka hata mwenyewe uwezi ukatarajia. Unaweza kusema hapa mmedondokaje? Au ilikuwaje kuwaje, au dereva lena. Lakini hamna, kote tu kutokana na hali ya bibi alokuwepo nayo kule, naona ndo vibweka vote anavifanya yeye mpaka mimi nakuwepo vile. Nimedondoka, nimechubuka, yani nusu nitoe jicho langu. Yani ubanzi wote nimechubuka.
Na mlikuwa mpo spidi kiasi hicho?
Hapana, sio spidi sana tu. Sio spidi sana, ni kawaida.
Na mlianguka wenyewe bila kugongwa na pikipiki wala gari?
Hamna kitu chochote, sisi wenyewe tu.
Au ilikuwa ni wakati wa mvua mmeteleza kwenye matope?
Hapana, hamna mvua design yoyote. Mdongo mkavu, yani udongo mkavu mno. Nimedondoka yani nusu nitoe jicho.
I see.
Na kucha nimelitoa kwenye kidole changu gumba. Na kwenye magoti kote huku, kwenye magoti nimechubuka. Suruali haitamaniki, suruali yote haitamaniki, imechanika suruali.
Ndio hizi alama hizi. I see.
Inabidi mimi kama suruali imechanika na vidonda vya magoti vinauma, inabidi pale pale ile suruali inabidi nichukue niichane iwe pensi sasa. Mguu mmoja mfupi, mguu mmoja mrefu, natembea tunaonekana kama mweu.
Aha.
Basi bwana, inabidi kile pale kipensi inabidi nikichane. Kimoja kirefu, kimoja kifupi, magoti yatamaniki, damu hizo zinavuja.
Kumbuka wakati hapa nina alama hilo jichoni, nusu nitoe jicho ninavyokuambia.
Naumia sana.
Yani nimeumia na nikopo nimevaa t-shirt fupi, yani mkono wote yani umechubuka, alama alama naona tayari zinashaanza kuishia. Kitambo sana alama alama zinaishia.
Okay. Na vipi kuhusu dereva, naye alikuwa kwenye hali gani?
Dereva bwana, kusema ukweli kuhusu yani indicator au side mirror zote kala, yani zote yani hamna kitu. Yani pikipiki yote hamna kitu. Yani vitu vingi yani tanki lile la mafuta limebonyea. Na kukimbia kakimbia hadi kwa mguu, namkimbiza, naambia shida nini basi njoo chukue pikipiki yako uondoke. Bwana wewe ondoka nalo, mimi bwana huko siendelee tena na safari, wewe endelea tu.
Naye ameiacha pikipiki?
Ameiacha pikipiki. Namwambia shida nini basi njoo chukue pikipiki yako uondoke. Bwana tutakuja kufa, utakuja kuniua. Yani kama vile kawa na mtu mwenye wenge au yani kama vile mtu wa kuona mbali yani kitu.
Naye amepagawa. Au kitu gani alikutana nacho hicho mpaka akawa? Sababu ukiwa dereva ajali ni vitu vya kawaida.
Niseme ne kutokana naye sijui kwa sababu mtu wa Kigoma naye kidogo vidawadawa anavyo, naona kuna kitu kidogo kakiona, ndo maana kashtuka. Bwana wewe endelea na safari yako, mimi bwana mimi basi. Shika basi hela, wewe baki nazo hela zako za kwako wewe.
Utaniua.
Huyo anaondoka.
Amekataa mpaka pesa.
Lakini nimemng'ang'aniza kachukua pikipiki yake kaondoka.
Hela amekuachia.
Hela kaniachia.
Na safari hapo ndio ilikuwa mwisho, amekuacha tu njiani.
Hapo mimi kaniacha njiani, sasa ndo naelekea kwa bibi.
Ah, okay.
Hapo mimi kaniacha njiani naelekea kwa bibi. Basi bwana picha linaanza hapo, hapo mimi ndo napoenda kwa bibi, yani kaniachani nusu. Lakini katika kutembea tembea kwangu kwenye lile pori, cha kushangaza ile mida ni mida ya asubuhi asubuhi nilifika. Maana kumbuka niliondoka usiku ule ule kutokana na kukimbiza kwangu mimi gari, maana njiani tupo kwenye kosa kosa. Masemi malori nimepishana nayo sana.
Ah, nyumbani uliondoka usiku ule ulikutaka kulaza damu.
Usiku ule ule sijataka kulaza damu, bibi anipigie simu, nipi mtafakaro wowote. Ngoja mimi niondoke sasa, utankuta huko huko. Yaani nakuja mimi ghafla. Lakini kutokana na satellite zake na vitu vyake kavitegesha na vijua.
Bwana wewe ndio utumiage energy kabisa.
Ai bwana mie bwana energy tu. Ai bwana sizitumii. Dai energy mimi bwana kwangu kweli zimenipita kushoto. Ule sijui ukakasi ukakasi, watu wa zamani kidogo sisi.
Na unaona vibaya.
Naona ni mbaya tu.
Nasisimua kweli mwili lakini.
Kweli Ya ugwadu ugwadu wenyewe wanasema.
Una
Nishegi kuonjaga lakini kitambo nishei kuonja, lakini ilinishinda. Kwanza imenipoteza hadi hamu ya kula.
Ah, okay.
Yaani hamu ya kula kote chakula nisikione, naona kama vile nimeshiba energy.
Sasa hizi za Azam ni nzuri sana hizi. Piga hii kidogo anapata
Bwana, basi sasa hivi nitakuwa najifunza, nitakuwa nazinywa zinywa kama unavyonisifia, kidogo kidogo.
kidogo kidogo.
Mwanzo mwanzo si mwanzo mgumu wanasema.
Ndio.
Kwa ile nadunduliza dunduliza kidogo, lakini dakika za mwisho nakuwepo mzoefu na kunywa sasa hata kwa siku mbili tatu. Na kama hizo ndo kitu cha Azam wenyewe wanasema kinakuwepo nzuri sana. Mimi nilikunywa zile za Mo zile.
Ah, okay.
Azamu nikajua labda wote ndo wale wale. Nitakuwa nakunywa Azamu hiyo.
Ah, iko vizuri.
Nitakuwa nakunywa.
Sawa.
Basi bwana.
Tuendelee, maana watu wanaweza wakasema bwana unatukatisha, unatukatisha. Watu
Utamu kunoga.
huwa wana comment vitu vya ajabu sana.
Aise. Da, haya bwana.
Ehe.
Basi vibweka vikaanza mule mapolini. Katika kupita pita kwangu nimefika asubuhi, lakini ile asubuhi ninavyoiona mimi kama jioni, kama jioni ya saa 12 au saa 1. Tuseme ni kama usiku sasa napaona kwenye lile pori.
Kwa nini ilikuwa ni alfajiri sana kiasi ambacho bado jua halijatoka ama kwa nini?
Ilikuwepo asubuhi mida ya saa mbili mbili.
Sasa unaonaje jioni saa 2, unaonaje jioni?
Kutokana na vibweka.
Kulikuwa kuna wingu ama?
Hapana, hakuna wingu kutokana na lile pori. Ni pori kubwa ndiyo, lakini lile pori yani jinsi ninavyoliona kama vile limezidi yani mara tano yake au giza lake. Naona hii si asubuhi, Lakini mimi najikuta yani kama vile naona sasa usiku. Lakini japokuwa kama ni asubuhi, lakini mimi najikuta naona kama vile usiku. Kitu cha kunishangaza mimi mule ndani ya pori naona giza, na sio kawaida yangu jinsi ninavyoendaga na ile siku ile ninavyoenda ni vitu viwili tofauti. Kwanza action picha la kwanza naanzwa mule ndani mimi nimekimbizwa.
Umekimbizwa na nani?
Nimekimbizwa na nguruwe. Sijui ndo nguruwe pori.
Pori ni nene hilo mpaka linafuga na mawanyama.
Sasa sijajua wale wanyama walikopo mule mule, na katika kupita pita kwangu mimi sijaona wanyama wanyama. Naona wale wanyama tu ni vibweka tu vya kawaida vya mule ndani ya lile pori.
Lakini lile poli natembea sana, natembea sana, natembea sana, sifiki. Naona mbona sio kama kawaida yangu, huwa kila siku nakuja na muda wote nakuja. Lakini lile poli mimi natembea nafika. Na bodaboda ananifikisha vizuri. Shida nini au tatizo nini? Sometimes natembea unakuta ninateleza tu, kitu cha kunitelezesha hakuna. Nanyanyuka, natembea. Kumbuka siku zote hizo sijala, sijanywa maji. Siujui mswaki, sijui chai, yani sijui kitu cha aina chochote cha kuingiza mdomoni mimi. Naenda tu. Basi katika kupita pita kwangu tena nakutana na vikwazo tofauti tofauti. Sometimes unakuta natembea nakutana na bonge la shimo, nadumbukia mpaka ndani ya shimo, lakini kutoka kwangu inakuwa nyepesi kwenye lile shimo.
Hivyo ni vibweka tu na si kawaida.
Ni vibweka tu, sio kawaida yangu.
Mara zote umekuwa ukienda kwa bibi hukutani navyo.
Tangele siku ya kwanza mimi naenda, ni siku ya kwanza yani naenda, sijai kukutana vibweka kama vibweka hivyo vya siku hiyo napoenda mimi.
Vilikuwa vikali.
Ni vikali. Yani ni vikali mno. Nadumbukia kwenye shimo, lakini kutoka kwangu mimi kwenye shimo inakuwepo rahisi kudumbukia.
Na kupita kwenye hilo poli mpaka kufika kwa bibi ni pana umbali.
Kama nusu saa tu hivi unafika. Lakini mimi huwezi amini, kwenye lile poli nimemaliza siku moja na nusu mpaka nafika kwa bibi. Tena kwa shughuli kubwa.
Hakukuwa na usafiri pikipiki ukufika kupita kwenye hilo poli, au ndo kwa sababu alikuacha ule hakukuwa na pikipiki zingine zinazopita hapo?
Kwenye hilo poli hamna pikipiki yote inayopita, maana bibi yeye kajitenga na watu huwa wamemtenga kutokana na mambo yake na vitu vyake mwenyewe, na anaishi porini.
Anaishi porini. Kwa hata mtu akienda huko ina maana hizo pikipiki hazimpeleki kwa bibi ama inakuwaje?
Hapana, zoezi zikamfikisha mpaka kwa bibi direct moja kwa moja, zinaishia kati. Zinaishia kati.
Wanaogopa nao kwenda kwa bibi.
Wanaogopa. So wanaogopa, wanamuogopa, wanamfahamu.
Wanamjua. Anavibweka.
Anavibweka na yukoje na ana nini.
Aise.
Kondo hivyo. Lakini katika kupita pita tena nimekutana na njia panda nyingi mno. Na sio kawaida yangu kukutana na njia panda. Nimekutana na njia panda karibia 8.
Na nilipoli ambalo huwa unapitaga.
Na nimekuwa
Lakini sikio imekuwa la tofauti. Hizo njia panda unazikutaga ukiwa unaendaga hizo siku za nyuma, ama ndo siku hiyo umezikuta?
njia panda ziko tatu, moja inaenda kulia, nyingine inaenda kushoto, nyingine ya katikati tu.
Lakini siku zilikuwa 8.
Nimekuta njia panda 8. Naenda njia panda hii, naenda naona mbona kama so huku, nakutana tena vibweka, giza giza, poli poli, miti imefungamana, kunguru analialia, kunguru ametokea wapi usiku? Kunguru bwana asubuhi, mchana mpaka jioni jioni mwisho, lakini usiku bado tu kunguru.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile asubuhi ulitembea mpaka imefika usiku?
Imefika mpaka usiku tena, mpaka nafika kwa bibi mimi kasheshe kubwa, yani sio kitoto, sio lele mama. Aisee, kiukweli niliingiliwa na tamaa, niliingiwa unyong'onyo kwenye moyo wangu, nikasema nirudi au niende, nirudi au niende, yani nirudi nyumbani au niende tu hivyo hivyo, nitafika tu kwa bibi. Mbona umbali umeongezeka kwa bibi, sio kama kawaida. Napita njia panda hii naenda mpaka mbele naona, lakini mbona sio kama huku, narudi, naenda njia panda hii narudi. Sasa hiza inafika stage natembea hadi kavye nadondoka tu, nimechoka sijala, nimechoka sijala.
Siku ya pili hiyo.
Siku ya pili natembea tu huku na huku, yani sijala, ni vibweka tu, sijaingiza kitu cha aina chochote mdomoni.
Ujala ni vibweka na vituko. Lakini ukati tamaa.
Yani lakini sikati tamaa. Na katika kupita pita kwangu kote kulikuwepo na mito mule porini, lakini mito yote nikipita sioni hata maji, maji yote yamekauka. Lakini siku za kawaida nikipita maji yana mito ina maji, lakini siku hiyo mito yote haina maji, imekauka. Na sio niseme mito mikubwa, hapana, ni midogo tu, lakini hamna maji, imekauka. Sio kawaida yangu. Namna yani ukame huo useme ukame wa maji. Sasa yani hivyo ni vote ni vibweka tu, pukurushani tu, kuingiwa na unyong'onyo, kukata tamaa, urudi. Basi mpaka kupita pita kwenye zile njia panda, lakini kuna moja nikaona hii ndo sahihi, lakini natembea natembea natembea. Sasa kwa mbali naona nyumba ya bibi ile pale. Lakini naiona nyumba ya bibi ile pale, lakini kwenda kwake au kuifikia kasheshe.
Yaani unaiona kwamba ile pale ina maana sasa umekaribia kufika kwa bibi.
Naikaribia, lakini kasheshe na vigumu mno mpaka uikaribie hiyo hapo nyumba, na sio rahisi.
Sio rahisi.
Lakini nanyanyuka tena, natembea natembea natembea, kwa mbele naona mtu kama vile ananifanyia hivi njoo. Nikimwangalia ni yule mtu nilikuwa namnyosha mimi damu.
Yule ambaye amepotea kule chumbani.
Kule chumbani. Namwangalia ndo ananiita mimi, ananifanyia hivi njoo tena ananifanyia.
Si alikuwa ni maiti?
Ilikuwepo maiti, lakini maiti mfu, mtu mfu.
Kwa hapo alipokuwa anakuita maana amesimama. Kwa hiyo kule chumbani alikuwa maiti, lakini huku unamwona amesimama na anafanya vitendo.
Amesimama na ananifanyia vitendo, ananifanyia hivi, ananiita ni njoo, njoo, njoo. Basi mimi najitahidi kwa uoga uoga na kukaza roho, naenda hivyo hivyo, lakini sifiki. Lakini kwa bibi napaona pale, lakini mbona sifiki? Lakini kama vile mita 100 hivi au mita 100 ni 15 au 120 naiona, si mbali sana.
Si mbali sana.
Na bendera naziona pale.
Kwa hiyo huko kuna bendera.
Kuna bendera na nyota pale zipo.
Bendera za nini? Bendera hizo ni
Kuna bendera nyekundu, kuna bendera nyeupe na kuna bendera nyeusi. Na zile bendera nyeusi na nyeupe na nyekundu zote zimechorwa mbalamwezi na nyota na ndege wanaruka, zote zipo. Na vitu vingine tu, vitu vya ajabu ajabu, kuna mapembe mapembe na mafuvu. Na fuvu kabisa, yani kama vile la mtu lipo nao limesimamishwa, vote vipo.